Kwanza niwashukuru kwa kukutana, lakini jambo la pili napenda kutoa taarifa kwenu vyombo vya habari juu ya mchakato mzima wa zoezi la ugombeaji wa nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya. Mpaka sasa leo tarehe 16 mwezi wa 11 saa 10 jioni, waliochukua fomu jumla ni wanachama 51, na kati ya hao 51 wanaume ni 43 na wanawake 8. Lakini pia waliorudisha fomu jumla ni 48, wanaume 41 na wanawake 7. Ambao hawajafanikiwa kurudisha fomu ni wanaume wawili na mwanamke mmoja. Baada ya hapo sasa chama kitaendelea na utaratibu wake kwa mujibu wa katiba yetu wa kufanya mchakato kuwateua wagombea. Kwa hiyo naomba nitumie rai hii kwanza kuwashukuru sana wote wana CCM waliojitokeza kutimiza haki yao ya kimsingi ya kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 14 kifungu cha 3 ya haki ya kuomba kuchagua na kuchaguliwa, lakini pia na kuchagua viongozi. Kwa kweli wametupa hamasa na wameonyesha kwamba chama kiko hai na wanakipenda sana chama chao, na sisi kama viongozi tuwahakikishie tutatenda haki na kanuni, taratibu na miko itafuata. Lakini naomba nirudie tena kuwasihi viongozi wote wa CCM na makada wote walioomba kuteuliwa kuwa wagombea. Mpaka sasa hayupo mgombea. Kinachoombwa ni kuteuliwa kuwa mgombea. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba mtu yeyote asianze kampeni kabla ya muda, kwa sababu ukianza kampeni na kabla hujateuliwa kuwa mgombea utakuwa unamaanisha kwamba wewe umeshajipa uhakika kwamba wewe ni mgombea, na utatipa urahisi sana sisi vikao kushughulika na hatima ya nafasi yako. Naomba wewe watulivu, na nachowaomba tuendelee kuwa wamoja na tuamini kwamba uongozi hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshampanga mtu ambaye anaenda kumpa dhamana hii, ila huu ni utaratibu ambao ni lazima ufuatwe ili demokrasia ifanyike.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.